Imepiga pira, wana Yanga raha sio raha. Nani bingwa Tanzania? Ni nani atachukua kombe la klabu bingwa? Yanga. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wa makoro. Hii ndo Yanga. Yanga narudieni tena. Yanga nisipochukua kombe la ligi ya ndani, naomba mashabiki wa Simba wataponiona wanikate mkono, afu wa mkono wausukumie chapati.
Wausukume kama chapati.
Wausukumie kama chapati. Narudieni tena.
Hey.
Yanga nisipochukua kombe. Yanga nisipochukua kombe la ligi ya ndani, naomba mashabiki wa Simba wachukue ndizi sukari waweke kwenye kinu, wasitwange na mayai visa, wasitwange, waweke na sumu, waninyweshe mpaka nife. Tunachukua ubingwa wana Yanga oye! Dube kawapa furaha, wapa furaha. Na waambieni tena, kati ya milioni 100 na Dube nani bora? Dube. Milioni 200 na Dube nani bora? Dube. Na waambieni tena, Dube oye! Dube, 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 Dube.
Shetani, tuzungumzie kwa namna ambavyo umemwona leo nani Mzize kwa kile ambacho amekionyesha, pasi nyingi amekuwa akikosa, kitu ambacho kilikuwa kinampata Prince Dube pengine ndio kimehamia kwa Mzize, na ndio maana tumeona hii leo. Aombewe au asiombewe?
Tukirudi kwa Mzize, Mzize ni mkimbiaji na kapiga pasi. Siku zote upepo unaweza ukakukata, hata wewe mwenyewe unaweza ukokota milioni 100 leo, lakini siku nyingine usiokote. Upepo umemkataa Mzize, lakini Mzize ni mzuri. Ila nataka niwaambieni ukweli, wana Yanga na hakikisheni tena, Dube kafunguliwa, na tangu tusajili mpira 35 Yanga mpaka leo hajawahi kutokea striker kama Dube. Iko sawa na kila timu ikija ananyanyasa, na Dube asipofunga Mazembe kwenye ligi ya ndani, naomba waniue mbele ya mamangu, wanipige mkuki mpaka nife.
Jamani. Rudia.
Narudieni tena, kwa jinsi Dube anavyopiga mpira, mviziaji George Mpole ni mviziaji. Dube kila timu asipofunga, naombeni makoro wataponiona wanaosema Dube kaferi, wataponikamata wasiniogope, wachukue mkuki wa Masai kui kwenye mgongo, kui mbele ya mamangu. Mamangu akisema omwana wange bamtero omuyo ngumi nifwe, kwani uchwasha kufa baba yangu shaka mimi.
Sasa utakufa shetani. Wewe ni nani?
Nakwambia hivi, Dube ni mchezaji mkubwa na hajawahi kutokea. Sasa tumetoweni uchawi, tumemrudishia Ateba, tumembeni Albadri, tumewarudishia wao. Hii ndo Yanga tunaoitaka, Yanga ya injinia.
Kwa maana hiyo sasa eneo la ushambuliaji tiba imepatikana. Hamtaki tena kupata watu na wengine ambao wanakuja.
Tiba imeshapatikana.
Kwa watu waache kusajili.
Wasajili nini? Dube. Dube tatu. Kwanza kampiga nani kule Mazembe? Budwi goli. Kaja hapa kama bu goli. Gu goli. Nani kama Dube? Huyu ndo sukari ya warembo. Nilikuwa nawaambieni wanawake wote, acheni na Dube. Nikikukuta na Dube kudake na kuketa kichwa wewe mwanamke afu nakipiga danadana. Hamisa, Swishu Shilole, masta wote mnaokiona mchezaji kama mzuri mnamfuatafuata. Mkimfuata Dube, nikikukuta na wewe kichwa.
Sasa shetani utawaonea wapi?
Alafu hicho kichwa nakipiga danadana.
Utawaonea wapi sasa shetani?
Mimi naelewa, mimi sina mambo yangu najua. Narudieni tena kwa Dube sasa hivi alipokuwa sukari ya warembo. Mtu akishaanza kufanya vizuri, mastaa wote wa Tanzania wanaanza kumfuatafuata. Honyo wanawake wote wakina Shilole, wakina Hamisa, wakina sui nini, msimfuateni Dube, tuachieni Dube azidi kutupa raha ya dunia.
Kiwango cha kibwana.
Yani wote Yanga wote ni sawa sawa na Ronaldo. Hakuna mwana Yanga mchezaji wa Yanga mbaya. Wote wako sawa. Ila Dube mkiangalia kwenye mgongo huku ana muhuri wa Mungu. Putui nende muhuri wa Mungu.
Muhuri? Muhuri wa Mungu unakuwaje huo?
Mungu alivyomweka tumboni kwa mama yake. Alikafinya, alikachukua kaDube akapiga muhuri. Kom. Kazi yako sio kuendesha gari wala kwa kiongozi. Nendeni uwe namba 9 duniani ukasurubu kila timu. Atanyanyasa kila timu. Hii ndio Yanga ya Dube. Yanga bingwa.
Eneo la golikipa.
Nani?
Golikipa.
Digidiara. Nani? Wewe unaongelea nini?
Komeni alodaka leo.
Yuko sawa lakini sio unajua siku nyingi alikuwa janani, alikuwa social. Na yeye yuko vizuri, mrefu, yuko sawa. Mimi kinachonifurahisha kuliko sukari, Dube leo kafanya kitu ambacho mimi nilikuwa sikiamini. Dube tumeshamfungua, vitu vyote tumerudisha wao. Yaani hii ndo Yanga. Na napeani salamu makoro. Wakienda kwa Waarabu wameongoa vitu, wanaenda kufa. Sasa narudieni tena, walichokifanya kule kungoa viti, wanapewa goli la mwisho. Nawaambieni makoro wamefeli, wamefeli. Hii ndo Yanga tunaoitaka. Na mzunguko wa pili Simba anapigwa goli 5. Yanga oye! Yanga mna furaha, mna furaha. Tangu Yanga isajiliwe Aisha kutokea nani namba 9 kama Dube? Hakuna. Yupo? Hakuna. Banani Ateba nani mkubwa?
Wewe Dube.
Dube. Ateba.
Ateba jana kati ya chuma mbili ana magoli 5 sasa hivi.
Kaka, subiri nikwambie kitu. Subiri. Kaka, unamjua Maizumu kile kichekeshaji kikipewa penalty kinafunga. Penalty haina mwenyewe. Penalty hata mtu yoyote, hata kilema anafunga na mti. Penalty ndio unajivunia na Ateba. Ateba mwenyewe ni mfupi, hata kinu kirefu. Aya, Ateba na 60 ni mrefu.
Ana chuma 5 na kana wote wameombewa na mganga na mchungaji mmoja. Na picha zimeonekana.
Wallahi wa billahi.
Huenda wote wamerudi sasa.
Kaka, watu ambao watachomwa moto siku ya mwisho, wewe utachomwa moto kwa kuwa unawapa moyo washabiki wa Simba. Ateba ni mbovu, yes, deka mbovu. Dube mmoja ni sawa na Ateba 10,000. Huyu ndo Dube tumemtoa Azam, walikuwa wamemroga. Tumeendeni kwa baba, tumempaka mafuta ya Mwamposa, ule mguu tumeutakasa na kichwa. Sasa hivi Dube kila timu ikija anachinja. Baba Rabiati, tuna raha sana wana Yanga. Yanga oye! Injinia oye! Dube oye! Yeah.
Wacha tuwape mambo, wacha tuwape mambo. Salamu wamejua. Hala, hapa hatoki mtu. Wala wakati wanateseka. Wewe acha mambo yako. Tumekufuata huku. Wewe acha.
Ndugu mwandishi wa habari, vitu vinavyofurahisha duniani si sukari, sio bilioni 10, sio mabilioni, sio nani. Kitu kinachofurahisha sasa hivi duniani si mwingine namba 9, huyo hapa nani? Dube. Hata mwana Yanga yoyote iko sawa, labda kama wanasajili kama sababu, lakini kikosi cha Yanga kimeshakaa sawa, tuko poa, tunachukua pointi 3. Mimi nimeenjoy sana, Yanga inanipa raha. Pasi pasi. Kuna mtu mmoja ni mrefu kuliko mtu wa umeme, kapona. Mama yangu si mwingine Boka. Boka.
Wanasema mnapata ushindi kwenye timu ambazo zimedhaminiwa na GSM.
Sasa Dube atachowafanya kila timu ananyanyasa. Hii ndio Yanga tunaoitaka, sio Ateba mfupi, kinu chenyewe kirefu. Wana Yanga oye! Dube oye!
Kabla ya picha za Dube kuonekana anaombewa, Ateba pia alikuwa akiombewa huko.
Ateba ni mtu yeye kajiroga mwenyewe. Ateba anapiga mpira kwa ajili ya mademu wa kibongo wamuone mzuri, lakini Ateba hamna chochote. Na kuambia kaka, mimi sio naweka comedy. Hadi Shilole penalty anaweza akafunga. Usije mkafunga penalty mkajiona kwamba mna zeka. Wewe mwenyewe hapo sibigi penalty unashindwa. Mtu anaotafuta mwenyewe kwa vichwa, huyo ndo mchezaji namba 9 ambayo haijawahi kutokea duniani. Hamna cha Ronaldo Dreamer wala Ronaldo, ni Dube engineer. Asanteni kwa kusajili huyo mtu, wewe ndo baba. Na kuambieni kweli
Lakini maneno yote haya ni mechi moja tu.
Kaka kule nani kafanya nini Kongo? Kampiga tubwi, kaja hapa tubwi, goli ngapi? Tatu. Na wanioni tena. Dube asipochukua kiatu, na wekeni hadi. Dube asipochukua kiatu cha ligi ya ndani, asipokuwa mfungaji bora, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wasiniogope, wachukue vikombe vya kahawa vitano waweke kwenye kinu, wavitwange, waweke sumu ya panya. William wa Simba, wavitwange vikombe vya kahawa kwenye kinu, alafu waweke maji, wakoroge, waninyweshe mpaka nife. Nikiwa natoa shahada nasema au Mungu wangu nisamee, wakunje kidole kikacha. Atayekuwa ananizika shehe akisema marehemu shetani Mungu kofi. Mamangu akisema omwana wange bojo bamuita kofi. Mwanangu Rabi akisema baba baba bamuita kofi. Lazima Dube achukue kiatu. Sisi sio koro.
Msimu huu au msimu gani Dube anachukua kiatu?
Msimu huu anachukua kiatu. Dube ana goli ngapi sasa hivi? 3. Linalofuata ngapi? 3. Kila timu ikija Dube ni goli 5. 5. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Kibu Denis paralyze kichwa kabisa, yani afunyike hata miguu. Hii ndio Yanga.